Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi rahmatullah alayh leo anatupa hikma hii, anasema: mukhtiun man yadhunnu anna al-ibtilaa niqmatan bal huwa ni'ma min Allah, bal huwa ni'matun min Allah liyutahhiraka wa yunqika wa yughsilak min dhunubik liyarfaa manzilataka wa yan'ama alayka bil ajr faqul alhamdulillahi daima. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema mukhtiun man yadhunnu anna al-ibtilaa niqmatan bal huwa ni'ma, bal huwa ni'matu min Allah liyutahhiraka wa yunqika wa yughsilaka min dhunubika liyarfaa manzilataka wa yun'ima alayka bil ajr wa yan'am alayka bil ajr faqul alhamdulillah daiman. Na maana maneno haya ni kwamba anaposema mukhtiun man yadhunnu, bila shaka amekosea yule mwenye kudhania. Mukhtiun, amekosea, man yadhunnu, mwenye kudhani, anna alibtilaa niqmatan, ya kwamba mtihani wote anaopewa mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, asifikiri kwamba ni nikma, ni balaa, asifikirie kwamba ni balaa imemshukia. Abadan, sio nikma, bali neema, bal huwa ni'matun min Allah, ajue kwamba hii ni neema inayotoka kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Halafu anatuambia Sheikh Sharawi kwamba ikiwa ni neema, basi ujue kwamba hii neema min Allah kwa ajili ya nini? Liyutahiraka, ikusafishe, ikutahirishe, kusafishe na madhambi, wayunaqika, na kukutakasa zaidi, wayughsilaka, na ikuoshe, min dhunubika, na dhambi zako, ikusafishe kabisa. Na maneno matatu haya, liyutahiraka wayunaqika wayughsilaka, zote takriban maana moja, kwamba zote hizi ziwe zinakutakasa na kukusafisha na kukuosha min dhunubika, kutokana na dhambi zako. Naam. Sababu utasema nini? Yote maneno yote matatu yametumika hapa. Ndio wakati mwingine unatumia maji hayatoshi, unatumia sabuni hayatoshi, unatumia sijui ndimu haitoshi, unatumia chumvi wakati mwingine kusugua, mambo mengi ambayo ya kusafisha. Kwa hivyo kuna uchafu mwingine hautoki ila kwa sabuni, uchafu mwingine kwa maji tu, uchafu mwingine shoti kwa ndimu, uchafu mwingine kwa chumvi, uchafu mwingine kwa acid, uchafu mwingine kwa mambo chungu zima. Kwa hivyo hizi tathhir wa tanqiya wa taghsil zote katika aina mbalimbali za aina za dhambi zenye kutaka kusafishwa. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia maneno yote haya, naam, katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tunapata maneno haya, madhambi yako yasafike. Kwa hivyo hilo moja, liyarfa manzilatak, ipate kuinua daraja lako pia. Na hizi dhambi ibtilaa hizi, yani maafa yanokufika na mitihani inayokujia inakuwa kwako wewe inakuinua manzila, cheo chako kinakuinua juu. Wayan'am alayka bil ajri, na hii mitihani hii inakuneemesha kwa kupata ujira na thawabu zaidi. Kwa hivyo kusafishwa na kusafishwa dhambi zako, kuinuliwa daraja na cheo chako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na neema ya kupata ujira zaidi na thawabu zaidi, haya yote haya yanastahiki kusema alhamdulillah. Faqul alhamdulillah daiman, sema daima alhamdulillah. Faqul alhamdulillah daiman, sema daima alhamdulillah, kwa sababu hapo ndo tunapoona rehma za Mwenyezi Mungu kwa kukupa mtihani wowote unaokufika.
Mitihani haina chungu zima, mitihani mingine ya kumpa mtu ulema milele, mitihani mingine ya kumjia kwa muda tu alafu akamwondokea mtu, mitihani ya kila aina kwa mujibu wa rehma za Mwenyezi Mungu juu ya mtu huyu anahitajia nini katika mitihani, kwa sababu mtu mwenye mabalaa na kila siku anafanya maasi, Mwenyezi Mungu akimjalia kwamba asiweze kutoka tena akawa amefungika nyumbani, si ndio neema ya kuzuiliwa asiendelee na maasi? Pengine angelikuwa mzima angeendelea na mpaka kufa kwake na kufa kwenye maasi akampeleka motoni, lakini kule kuzuilika kwake ni rehma kwake yeye, kwa sababu afute madhambi yake na apate nini, Mwenyezi Mungu amzuie asiendelee kufanya maasi yake ili afe na akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi naye. Kwa hivyo mukhtiun man yadhunnu anna al-ibtila niqma, si neqma kabisa, sio maafa kabisa, bali ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hii ni kusafisha na dhambi, kumwinua mtu daraja, kumchumia thawabu na mengi mengineyo. Kwa hivyo fakul alhamdulillahi daiman, siku zote sema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.